Tuendelee na utaratibu wa dua na sala kutoka kwa viongozi wetu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi Kitaifa, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko, wanafamilia na ndugu waombolezaji wenzangu. Kinachofuata sasa ni sala fupi na dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Padri Ovan Mwenge kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, kwa niaba ya Baraza Kuu la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Baba Padri, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi uliyetuumba kwa ajili yako ili tukujue, tukupende, tukutumikie na mwisho tuje kwako juu. Tumesimama mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa kumkabidhi mikononi mwako mtumishi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alikujua, alikupenda, akakutumikia na sasa amekuja kwako. Ulimjalia maisha ya utumishi wako akiwa hapa duniani, ukamjalia nguvu za kukutumikia akipigania haki na kuliongoza taifa lako hadi alipofariki. Tunaomba huruma yako pale ambapo hakukupendeza wewe muumba wake, kwa majitoleo yake na kwa sadaka aliyokutolea wewe na taifa lako la Tanzania, iwe sehemu ya malipizi yake na astahilishwe kupokea tuzo la watakatifu. Tunaiweka mikononi mwako familia yake, ili katika kipindi hiki cha majonzi waepushwe na kila aina ya vishawishi vya kukukana wewe uliye Mungu wa kweli, wakutumainie wewe peke yako uliye faraja ya kweli kwa wenye uchungu na kitulizo kwa wenye machozi. Wafarijiwe na Mama Bikira Maria aliyemwona mwanaye akiteswa msalabani, lakini akavumilia, akayapokea mapenzi ya Mungu na kuyatafakari moyoni mwake. Tunaiombea nchi yetu, waongoze viongozi wetu ili nao watuongoze kwa busara, nasi raia tuwe wanyofu kusudi kuwepo uelewano na haki ya kudumu, na zaidi ya kuwa na amani, tuwe daima na ustawi na uhuru wa kweli. E Mungu, utujalie sisi tunaokuomba kwa unyenyekevu, tukeshe tukisali kila wakati, ili itakapofika wakati tuage dunia bila dhambi, tukistarehe katika rehema yako. Tunaomba hayo kwa Mungu uliyetuumba, kwa njia ya Kristo uliyetukomboa katika ushirika wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Anayefuata kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni mwalike Sheikh Abdulrahman Ismail Abdalla, Sheikh wa wilaya ya Chato.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, tunanyanyua mikono yetu. Mja wako huyu Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni mwema katika ulimwengu, na kama ulivyoahidi wema wote watalipwa mema. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa huruma yako na baraka zako, umjalie, umuweke kwa kundi la watu wema kule ambako anakokuja kwako sasa.
Mwenyezi Mungu wajalie familia yake waweze kuwa ni watu wenye subra katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuondokewa na mpendwa wao. Lakini vile vile utujalie sisi wa Tanzania, Mwenyezi Mungu utupe subra katika kipindi hiki, lakini uijalie nchi yetu iwe ni nchi ya amani. Viongozi wetu waliobakia katika kuiongoza nchi hii, Mwenyezi Mungu wajalie fikra nzuri alizokuwa nazo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, waendeleze yale mazuri aliyokuwa ameanzisha na kuyafanya katika nchi yetu. Jalie rais wetu aliyeteuliwa katika kipindi hiki kuiongoza nchi hii, wajalie Mheshimiwa Waziri Mkuu, baraza la mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa na viongozi wote katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu uwajalie waweze kuiongoza nchi yetu, na sisi tunaoongozwa tuweze kufurahikia mazuri katika kuongoza kwao. Mwenyezi Mungu ujalie nchi yetu amani, na sote kwa pamoja tushikamane kama Watanzania ili tuendeleze mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli aliyoyaanzisha na kuyafanya katika nchi hii. Kwa baraka yako na nusura yako ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakulilia na kunyanyua mikono. Hakuna mwingine tunaweza kumnyanyulia mikono isipokuwa wewe. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utujalie na utufunike kwa huruma yako na baraka zako nchi yetu. Kila adui mwenye kuiangalia vibaya, Mwenyezi Mungu tuepushe naye na tuwe mbali naye. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante. Kwa niaba ya makanisa ya CCT nimwalike Baba Askofu Musa Magwesela, askofu mkuu wa kanisa la AICT Geita.
Mwenyezi Mungu, mchungaji wetu, sisi ni kondoo zako, watoto wako, watumwa wako. Siku hii ya leo hapa Geita tunakusanyika kusherehekea miaka ya mtumishi wako uliyetupa zawadi kwa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla, aliyeyatoa maisha yake kuwa sadaka, akakutumikia wewe na kufanya kazi yako katika taifa hili. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakusifu. Tunayainua macho yetu kukutazama wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye msaada wetu unatoka kwako. Utufariji, tutie moyo, tuinue, turudishie matumaini. Naomba kwa ajili ya familia yake, mama yake mzazi, mke wake na watoto na wajukuu, na kwamba utaendelea kuwafariji na kuwajenga na kuwatia moyo na kusimama pamoja na wao katika kipindi kama hiki. Naomba kwa ajili ya taifa letu, viongozi wetu wa taifa hili, wale ambao Bwana umewaweka kuongoza, wafariji, watie moyo, wasaidie, simama pamoja na wao katika kipindi hiki. Na raia na wananchi wote wa Tanzania, ninawaombea Bwana, tuunganishe, utusaidie kuwa na umoja na kuwa na amani katika kipindi kama hiki. Ninakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Asante sana. Wa mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa niaba ya makanisa ya CPCT nimwalike Baba Askofu Stefano Saguta, askofu wa kanda ya Geita. Baba Askofu, karibu sana.
Baba wa mbingu na nchi, Baba wa taifa hili la Tanzania, uliyelijua na unawajua Watanzania walivyo na majonzi mazito, tumekusanyika kwa siku hii ya leo kuagana na mtumishi wako uliyemtuma na uliyemweka kabla ya kuumbwa misingi ya dunia, ya kwamba atakuwa wakili wa Watanzania.
Baba, uinuliwe. Umekuwa pamoja naye, umetupa kama zawadi, umetupa kama wakili mwaminifu kwa taifa hili na Watanzania kwa ujumla wanavyolia machozi yao, unawatambua. Machozi haya ni dhahiri ya kwamba mtumishi wako alikuwa mwaminifu katika utumishi wake, ameshika mioyo ya Watanzania. Acha Mungu umpumzishe kwa amani. Shujaa na wakili mwaminifu, mpumzishe kwa amani. Baba, naomba kwa ajili ya mjane, mkono wako uwe pamoja naye, watoto wake, familia yake na ndugu na jamaa wote, wape moyo wa faraja. Futa majonzi mazito ambayo hakika hayupo atakayeyafuta isipokuwa wewe. Baba, simama na rais wetu mpendwa sasa mwingine ambaye umetupa, mkono wako ukamfunike kwa hekima. Waziri mkuu, mawaziri wote na wakuu wa mikoa wote, wabunge usimame na wao, na ya kwamba Baba wape hekima na maarifa kuyafanya yale ambayo Baba ndiyo ilikuwa ndoto ya mtumishi wako Magufuli. Baba, simama nao, wape hekima kuyaendeleza. Amani yako izidi akili zote, simame na taifa hili la Tanzania, isimame na viongozi, simama na jeshi, na Mungu wetu na Baba yetu, jeshi la Tanzania karipe ulinzi ambao uko tofauti na mataifa mengine kwa ajili ya kulinda taifa letu. Jina lako litukuzwe, amani yako izidio akili zote, isimame nao. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema na jina lako litukuzwe. Ninaomba iwe hivyo, amani yako ikatawale tunapoendelea na majonzi haya. Bwana Yesu, tunaomba usimame na Watanzania, simama nao. Mpaka sasa hawaamini ya kwamba mtumishi wako amepumzika, umemuita, lakini Baba wewe wajua tangu ulipomuita. Acha ifanyike hivyo, baraka zako zionekane, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hapo ndipo tumemaliza utaratibu wa sala na dua.